Yale yaliyopita. Na ndio hata Nabii Adam kuna wakati alipokuwa akiangalia maisha ama umri wa mitumi akaona Nabii Daud ataishi miaka 60. Akasema katika hawa mitume wote Daud ataishi miaka kidogo. Kwa hiyo mimi najitolea katika 1000 yangu itolewe 40 apewe Nabii Daud. Basi akapata Nabii Daud miaka 40, ikawa aishi miaka 100. Nabii Adam ilipofika mwaka 960 atakutolewa roho, akamwambia bwana, sijawahi mimi kusema jambo kama hili. Akakataa, akasema kwa Mwenyezi Mungu aliniambia mimi nitaishi miaka 1000. Kwa hiyo alisahau kama alimpatia Nabii Daud miaka 40. Kwa hiyo Mtume atuambia watu watakuwa wapenda mambo matano na watasahau mambo matano. Jambo la kwanza, watu watakuwa yuhibbuna al-kusura wa yansawna al-qubura. Watu watakuwa wakipenda majumba makubwa makubwa na watasahau makaburi. Sisi tutakuwa tupenda majumba makubwa na tutayasahau makaburi. Na taban ndio haya haya yaliyoko katika mujtamaa wetu. Kila mtu apigania ajenge jumba kubwa. Kila mtu atakaambiwe jumba lake ndo the tallest building in the world. Kila mtu ataka jumba lake liwe ndo jumba kubwa. Na mtu mwenye kupenda majumba makubwa huwa hapendi jirani. Wewe utajenga gorofa 7 8, utapata jirani gani? Na ni mtu mchoyo. Mtu mchoyo hupenda majumba makubwa. Na utaona sisi tunataka majumba makubwa na tukayapata hatuyawezi. Angalia, maskini ameketi katika kibanda chake miaka yote, lakini siku akapata jumba la gorofa, siku akishuka, bwana huonekani, hatukuoni. Ah, tuata bwana. Ah, majumba ya gorofa, ngazi pande juu mpaka chini bwana, mazoezi tosha. Leo ilikuwa pigania wataka kuketi gorofani. Ndio wakati mmoja Juha alikuwa ana gorofa lake refu sana. Sasa yuaketi juu kule. Akaja bwana mmoja akampiga mayowe. Juha, shuka bwana. Mpiga mayowe mpaka Juha akashuka. Aliposhuka akamwambia, una shilingi 5 zaidi na mimi? Akamwambia ngoja mpande juu nikuletee. Basi akapanda juu. Kupanda juu kisha akatungulia pale kwenye balcony. Akamwita akamwambia bwana ndoo. Yule akashangaa kuna nini? Pengine yeye atakunipatia fuko la senti. Alipopanda juu akamwambia. Kwa hiyo watu watakuwa penda majumba makubwa watasahau makaburi. Na makaburi ndo awal akhira, na ndio akhirul manzili min manazili dunia. Kaburi ndo nyumba yako ya mwisho. Nyumba zote utaishi, lakini una na kaburi wewe utaliishi. Wewe kama kuja jua kuna siku utabura, utaenda kuguria kaburini. Mtume atuambia yuhibbuna almala wa yansawna alhisaba. Watu watakuwa wakipenda mali. Kila unayemuona ataka mali, ataka pesa. Kila mtu ataka pesa. Na pesa ukiziweka moyoni hazikufai kama tulivyoambiwa. Pesa ukiziweka moyoni, kwa hiyo utapenda pesa, utoweza kuzitoa. Hata kumpatia mtu sadaka kutumia wewe utoweza. Kwa sababu gani? Wewe angalia, hata kuweka pesa ukamweka mwanamke moyoni, utakubali yule mwanamke umpatie mtu mwingine? Utoweza. Kwa hiyo kitu chochote ukakiweka moyoni wewe utoweza kukitoa. Watu watakuwa wakipenda mali, na watu kupenda mali huingia katika madeni, wakaingia katika riba, wakaingia katika kila jambo, kuiba, katika dhambi. Utaona mtu amebeba madeni, madeni hayawezi, lakini bado ataka deni. Tena ukopesha kwa huyu akaenda kumlipa huyu anayemdai. Deni juu ya deni. Ndio wakati mmoja Mtume alipoenda Israeli aliona nini? Alimwona mtu abeba kuni, ana tita la kuni, na kila anapopita anapoona nyingine ataka kuongeza, na ile alionalo haliwezi. Akauliza ni mfano gani? Akaambiwa huyu ni mtu katika umma wako atakuwa na madeni mengi na bado atakuongeza madeni. Ndio tukikumbuka wakati mmoja kulikuwa na bwana akidaiwa, yeye adaiwa lakini hataki kulipa.
Hataki kulipa mpaka siku hiyo yule mdeni akaja kumwona msikitini yuswali. Akasema leo nitampata yule. Akamsubiri, alipomaliza swala atakumfuata yule anayedaiwa, akamuona huyo yuaja. Basi akainuka pale pale, na waitu uswali alfa rakaati lillahi taala, akaswali. Basi yule anayemdai naye akaja pale nyuma yake akatia kwa kelele tena jahara ile, na waitu uswali alfaini rakaati lillahi taala, ili nini? Ampate yule anayemdai. Kwa hiyo watu watakuwa wapenda mali watasahau hisabu, na hisabu tunaoisahau si hisabu tu ya kuhesabu ile mali yetu. Mali yetu hatuzijui. Utaona mwenye mali hajui mali yake yote. Ukimwambia niandikie bana mali yako yote, atakwambia mimi nina mali huku na mali huku. Pengine lazima atakwambia nimesahau. Mwisho atakwambia nimesahau kuna na mali pengine. Na hisabu hii ni twaisahau. Kuna na hisabu ya siku ya Kiyama pia twaisahau kwa kupenda mali. Siku ya Kiyama kuna hisabu ndefu kwa yule mwenye mali. Watu wawili hisabu yao huwa yacheleweshwa, tajiri na alim. Huyu lazima aulizwe kila shilingi alivyoituma na ile elimu yake vile alivyoitumia na ile mali yake alivyoitumia. Kwa hiyo watu watakuwa penda mali watasahau hisabu. Kisha jambo lingine, yuhibbuna almakhluq wa yansawna alkhaliq. Watu watakuwa penda viumbe watasahau muumbaji. Taona mtamaa wetu, watoto wetu, wazee, vijana, kila mtu ana wake ambaye wampenda. Kama si maplayer waimbaji, kama si mwimbaji mwanamke, kama si mwanamke ni tunaowapenda. Kila mtu amjua anayempenda. Utaona tena katika kuwapenda ni kwa mpaka ujifananisha na wao. Ukachukua fulana wewe ukaiandika Cristiano Ronaldo, ama ukaandika Messi huyo, ama wewe ukimwona mchezaji amenyoa hivi na wewe pako kanyoa. Ah bwana, mwimbaji wangu yule umemtoa wapi? Umemzaa wewe? Au timu yangu ile? Ah, yule player wangu yule umemfundisha wewe kucheza. Kwa hiyo watu watakuwa wapenda viumbe. Ndio Mtume akatuambia man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yule mwenye kujifananisha na watu basi ni miongoni mwao. Wewe ukawa utajifananisha na Mayahudi basi na wewe utakuwa Yahudi. Ukajifananisha na Manaswara utakuwa ni Naswara. Kwa hiyo afadhali tujifananishe na watu wema, au tujifananishe na Mtume, au tumpende Mtume. Na ukimpenda Mtume ndio utakuwa umempenda Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amekupenda. Kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu ashatwambia, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kama kweli nyinyi wanadamu mwampenda Mwenyezi Mungu, Mtume ambiwa atuambie kama kweli tumpenda Mwenyezi Mungu basi tumfuate Mtume, ndio na Mwenyezi Mungu atatupenda. Lakini sisi tunawapenda ndo hao Mayahudi, Manaswara. Natakuwa watu wakimsahau aliyoumba. Wewe badala ya kumpenda yule Cristiano Ronaldo, mpende yule aliyomuumba Cristiano Ronaldo, kwa sababu lau si yeye yule player angefika pale, lau si yeye yule mwanamuziki angefika pale, lau si yeye yule unayempenda angekuwako hapa duniani. Kisha akatuambia yuhibbuna dhamba wa yansauna tauba, watu watakuwa wakipenda kufanya madhambi na watasahau tauba. Kila mtu ataka kutuma madhambi. Dhambi afadhali ulisahau ndio hutolituma. Wewe ukasahau madhambi uliyofanya, yale ya mbele hutoyafanya. Kwa sababu gani? Umesahau kama umefanya madhambi, ukitaka kufanya lingine, itaniongezea fikra hii. Kila masaa nitakuwa nikikumbuka mimi nilifanya dhambi hii, nilifanya dhambi hii. Kwa hiyo watu watakuwa yuhibbuna dhamba wa yansauna tauba, watu watakuwa wakisahau tauba. Hakuna anayekumbuka hapa kuna kuleta istighfari, hakuna anayekumbuka kuna kuleta tauba. Kila mtu akifanya dhambi atalifita tena, ili mtu asijue akamwelimisha. Wewe angalia yule anayezini, uzini vitotoroni, uzini gizani, uzini akaenda mbali, akazini na mtu mbali. Mwenye kuiba haendi kuita watu akamwambia jamaa, njoni mniangalie leo naiba. Huyafita. Ili nini? Akionekana asiambiwe au asikanwe au asisimamishiwe haki. Kwa hiyo watu watakuwa wapenda madhambi, watasahau tauba.
Na Mwenyezi Mungu atuambia watubu ila Allahi jamian, tutubieni kwa Mwenyezi Mungu soteni. Mwenyezi Mungu atusisitiza tutubie kwake, lakini sisi tunataka kufanya madhambi, tumfanye yeye madhambi. Kisha la mwisho, yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah, watu watakuwa wakipenda dunia watasahau akhera. Kila mtu hapa, hakuna ambaye hapendi dunia. Wewe kama hupendi dunia, tuambie hivi sasa. Kuna mtu hapa ambaye yuko tayari kufa hivi sasa? Hakuna. Kila mtu akiambiwa wana, wewe kesho wafa, utasikia afe babako na familia yako yote wafe wao mwanzo, kisha ndo nife mimi. Na utapatwa matukano yote wewe. Ukamwambia mtu utakufa, matukano yote utapatwa wewe. Lakini kifo kina mapizo. Mtu ataka akakuapiza kifo, mwambie asante. Kwa sababu gani? Kifo mtu hufa na wakati wake. Ile time ulioandikiwa ndio ile ile. Hata mtu akakwambia wewe Mwenyezi Mungu atakujalia hivi sasa ufe, mwambie sasa subiri, ndio utakufa. Haufi mpaka ile wakati Mwenyezi Mungu alikuandikia. Watu watakuwa wapenda dunia watasahau akhera. Na dunia, Mtume atuambia mfano wa dunia. Wakati mmoja Mtume alikwenda sokoni akachukua mbuzi aliyekuwa amekufa, mfu ule, akausimamisha, akamwambia wale maswahaba, nani yuko tayari kumnunua huu mbuzi kwa dirham moja? Yaani kwa mfano uambiwe ununue mfu kwa shilingi moja. Basi kila mtu akasema hakuna anayemtaka. Mtume akamwambia, basi kama hakuna anayemtaka huu mfu, dunia iko chini zaidi kushinda huu mfu. Dunia ni ovu zaidi kushinda huu mfu. Kwa hiyo msitake kwa thamani yoyote. Lakini sisi dunia twaitaka, twaipiga makamama, twataka mali, twataka vizazi, twataka hiki, twataka hiki, kila kitu cha dunia sisi twakitaka sisi. Na ndio utaona kupata haya mambo ya dunia utakuwa hauna saada kama tulivyoambiwa na ustadhi hapa. Kwa sababu gani? Kuna wakati mmoja tukimalizia, kulikuwa na tajiri mmoja ana mali, ana kila kitu, lakini tajiri kama huyu ilikuwa hapati usingizi usiku, halali. Siku moja akaenda kitandani ajaribu kuleta usingizi, hakuweza. Akatungulia balcony pale, amesimama kupata upepo, mara muona mtu ameweka kuni chini, kisha amepanda juu, amelala yuakoromo. Mimi nina kila kitu, kitanda changu 6x6, silali, huyu kuni yuazilalia na yuapata usingizi. Basi akaamua ashuke, aenda akazungumze na yule bwana. Akashuka akaenda kwa yule bwana, akamwamsha, akasalimiana, kisha akachukua pesa akampatia, akamwambia hii ni zawadi ninakupa kwa hivyo unavyolala, ninapenda hivyo unavyolala. Yule bwana akapokea senti tia mfukoni. Yeye tajiri akarudi zake. Aliporudi sasa, yule aliyokuwa senti ambaye kwa yualala hawezi tena kulala. Sasa mimi hivi sasa nitaibiwa, kutapambuka saa ngapi? Sasa amesimama hajui fanya nini, usingizi hauji tena. Kaamua afadhali mimi ngoja panda kwa yule tajiri. Kwenda mpaka pale, akamwambia bwana, shika senti zangu, nipo usingizi wangu, nenda zangu kalale. Akaregesha senti, akarudi zake kulala. Kwa hiyo kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atajalia min alladhina yastami'una alqawla.